Na tunataka kuuliza, kuendesha pikipiki bila silaha ya kuvaa katika mwili inadhuru afya yako. Nyinyi wengine mnaendesha bodaboda bila miwani, na unajua kila kitu ikienda kwa macho ni kasoro kwa maisha ya binadamu. Ndio maana tunawajali wakati tunazungumzia habari hii kwamba mchukulie mambo ya kuendesha bodaboda kwa makini, usikimbie sana. Nimeona wengine anaendesha mtu kwa mkongo na mwingine anampigia simu amchukue, so kwa ile haraka na simu na ile mwingine amepiga simu anaangusha huyu, wote wanapata accident, ufiki huko. Tafadhali ukishaweka yule mtu, ukimweka kwa stage yake, chukua simu ya mtu mwingine ili mpunguze mambo ya accident barabarani zetu. Hii barabara mmetengewa, hata wenye magari mpee heshima watu ya bodaboda, tuheshimiane tu, polepole ndio kwenda, si ndio? Wewe bodaboda heshimu gari, gari heshimu bodaboda. Sisi wote tuna mali ya kwenda, hakuna mtu anatoka asubuhi akikosa mali ya kwenda. It's only bodaboda na yule anaendesha gari na yule ako na kazi mingi ni mtu ya bodaboda. Kwa hivyo mimi nimekuja ili niwakabidhi kupitia mbunge wenu kazi mzuri mjumbe amefanya. Amefanya hii kazi kwa sababu, na mimi ningeuliza mheshimiwa, fanya bidii mpaka hao vijana wachukue hii bodaboda wawe matajiri ya hii bodaboda, kuajiri wa bodaboda wengine wakija pale. Mweke pia sheria, msikubali mtu wa leo anajifunza pikipiki one day anakuwa kama kuku ya broiler. Unajifunza leo unataka ukulwe saa 7. Hii boda, ukijifunza bodaboda ujipatie muda wa wiki moja. Hii yote tunasema kwa sababu kujali masilahi yenu.